Kwa maana hiyo tumeonyesha mpira, tumeonyesha football, na baada ya hapo maisha mengine yanafanyaje? Yanaendelea. Nimekuambia hivi, kwenye ligi inayokuja wengi wamejitahidi kusajili, wengine wamejitahidi kuonyesha uwezo wao, lakini Yanga hatujasajili. Yanga tumechukua wachezaji bora Afrika.
Lakini Steve, leo nani mchezaji wako wa leo alikuwa pendwa?
Morrison. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya Morrison.
Kwa nini Morrison?
Nimesema Morrison, Well done. Anajua kazi anaenda kuifanya. Ujinga wake wa nje tofauti na ujinga wa ndani kwenye kiwanja.
Steve, nadhani kikosi ambacho mmekisajili msimu huu ni kwa ajili ya kuonyesha katika michuano ya kimataifa ama kwa ajili ya ligi ya ndani?
Kikosi hiki ni kikubwa. Shaka, unapoizungumza Yanga unaitamka dunia.
Tunaona katika kimataifa Yanga wakicheza na timu ya kimataifa unaona kabisa wanapoteza kwa Mkapa.
Nimekwambia hivi, Yanga iliyocheza leo sio Yanga utakayoenda kukutana nayo kwenye ligi. Amini mimi.
Sasa Steve, unaenda kukutana na mtani tarehe 13. Wewe unadhani kwa kiwango hiki unampa salamu gani mtani?
Nataka nimpe salamu mtani na nitaitamka salamu hii. Terinho, Pantinoro, Yanga Afrikondo, Abilero. Maana yake Yanga ya kesho kutwa sio Yanga anayoenda kukutana nayo leo. Leo tulikuwa ni siku ya kutambulisha nini? Wachezaji. Sio siku ya mechi ya Simba na Yanga. Mechi ya Simba na Yanga ni kitu kingine kabisa. Mechi ya Simba na Yanga ina hamasa yake, ina uwezo wake na ina fikra zake.
Usajili wa Aziz Ki ni usajili mkubwa ambao umeufanya msimu huu, lakini ameonekana wa kawaida sana kiwanjani hivi leo.
Wewe ndio umemwona wa kawaida. Aziz Ki wewe ndio umemwona wa kawaida. Tumpe nafasi.
Lakini huyu Diarra tunaona leo kidogo kwenye kiwango ameshuka. Hatujazoea kumuona Diarra tuliyomzoea. Wewe unadhani ni kwa nini?
Sio kila aliyezaliwa leo lazima atembee.
Okay, shukrani sana.